Al-ikhwa al-kiram, juma lilopita tulimzungumzia babake Mtume Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ila akhir an-nasab. Na leo tuliahidi kwamba tutamzungumzia mamake Mtume As-Sayyida Amina bint Wahab. Na sio kwamba tunataka kuleta tafsiri ya tarikhi zao, la, tunataka kuondosha ishkalia ambayo iko upande wa babake kulingana na ile hadithi ambayo tulisoma bisanadi almuttasil, na upande wa mamake kwa maudhui ambayo kwamba ndiyo tulioandaa leo. Tulifahamisha kwamba kuna tatizo katika hadithi mbili ambazo zote ni sahihi. Hadithi ya babake Mtume ambayo iko katika Sahih al-Imam Muslim katika Kitabu al-Iman, na sanadi yake kama tulivyoisoma na leo tuisoma. Al-Imam Muslim asema hadathana Abu Bakari ibn Abi Shaybata hadathana Affan hadathana Hammad ibn Salama an Thabit an Anas anna rajulan qala ya Rasul Allah aina abi? Qal fi an-nar. Falamma qaffa da'ahu faqal inna abi wa abaka fi an-nar. Hadithi hii bihadha as-sanad al-muttasil kama dhakarahu al-Imam Muslim imeleta utata mkubwa, wakafahamu wengine kwamba babake Mtume yuko motoni kupitia hadithi hii. Tukaelezea masala haya kwamba hadithi hii turudi kwa ulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na hatutaki kuwarejea yote, lakini tuangalie kwamba sisi ni umma tuliosifiwa ni Mola, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Hadhihi alkhairiyya almusharu ilayhi huna tumeipata sisi kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kula kilichofungamana na Mtume kikawa kina sharafu. Sisi kwa sababu ya Mtume tukawa ndio bora ya umam, kama alivyosema Sheikh Muhammad Al-Busiri, Muhammad bin Said Al-Busiri, bushara lana ummat al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umami. Kwa hiyo tumesharifika sisi umma kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile fungamana na Mtume, ukisoma tarikhi, ukisoma Qur'ani, ukisoma hadithi, waangalie Ahlul Bait waliohutubiwa katika Suratul Ahzab, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Aya hii hatuna maelezo ya chochote katika haya, lakini ni vitu tunaviashiria kwamba Ahlul Bait, ikiwa ni Ahlul Kisa ambao wao ndio top ya Ahlul Bait, ikiwa ni wengine, Mola amewahutubu namna hii kwa sababu ya nani? Ahlul Kisa ambao ndio top ya Ahlul Bait, utamwona ni Nana Fatima, utaona ni Al-Imam Ali bin Abi Talib mume wa Nana Fatima, Utaona ni As-Sayyid Al-Hasan wa As-Sayyid Al-Husayn. Hawa ambao kwamba Mtume alipoteremshwa aya hii jallalahum bikisa, aliwafinika kishali, akamwambia Mola wake Allahumma haulai ahlu baiti faadhhib ar-rijsa anhum wa tahhirhum tathira. Sharafu hii walipata kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima ni binti ya Mtume mubashara, lakini Hasan ni mjukuu wa Mtume aliozaliwa ni Fatima. Hussein ni mjukuu wa Mtume aliozaliwa ni Fatima. Ali ni ndugu ya Mtume na ni mkwewe Mtume, lakini hawa wakapata sharafu kwa sababu ya Mtume. Tukienda katika wake za Mtume utaona khitabu ya Mola katika Suratul Ahzab, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhla'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salah wa atina az-zakah wa ati'na Allah wa rasulahu ila akhir al-ayat. Hawa wake za Mtume na wao sharafu walioipata sababu ni ile kutegemezwa kwa Mtume, wala hakuna jidali katika haya. Lakini sasa utastaajabu kwamba hawa wamesharifika, sisi ni umma tumepata sharafu kwa kutegemezwa kwa Mtume. Ahlul Bait wamesharifika kwa sababu ya Mtume, wake za Mtume wamesharifika kwa sababu ya Mtume, lakini tukija wazazi wake ndio hakupata sharafu, wako motoni. Kadhia hii yataka tuiangalie kwa makini sana. Baba yake Mtume na mama yake Mtume wako motoni? Tuangalie kwa makini, na kama ni nas tuzisome kwa makini. Tuangalie ulama kaifa ajrau hadhihi nusus, hizi nasi wamezipeleka namna gani? Tuliishiria kwamba Said Maali Said Ali Al-Hashimi, huyu ni mwanachuoni mkubwa, mimi nimewahi kumwona Bahrain. Bwana huyu alikuwa ni mustashar wa Sheikh Zayed, Rais Dawlat al-Imarat al-Arabiyya al-Muttahida. Huyu ameishiria katika mukaddima wa Ar-Rasailu Tis', barua 9 alizoandika Imam Suyuti, yeye akafanya kitangulizi akasema hivi: maudhui kuhusu babake Mtume na mamake Mtume yameandikwa ni wanawazuoni wengi kwamba wao wameokoka, hawako motoni. Akataja kwamba hatuwezi kufanya hasri ya kutaja ulama wote walioandika katika maudhui haya, lakini akasema tutataja baadhi. Wajua baadhi aliowataja ni wangapi? Ametaja wanawazuoni 42, 42 aliman maa muallafatihim, wanawazuoni 42 na vitabu walivyoandika kwamba babake Mtume na mamake Mtume huma najian, wameokoka, hawako motoni. Na hakuandika wote, maudhui yameandikwa sana. Yeye ametaja 42, lakini anasema hii ni ala sabili tamthili, kupiga mfano, wa illa walioandika katika maudhui haya ni wengi sana, na wote wameandika kuonyesha kwamba baba yake Mtume na mama yake Mtume hawako motoni, wako peponi. Na Alimamu Suyuti yeye akaandika situ rasail, vitabu 6 katika maudhui haya. Kwa bahati mzuri vitabu 6 hivyo mimi nimevisoma kimoja kimoja, vyote nimevisoma. Kuna at-ta'dhim wal minna fi anna abawai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil janna, bihadha al-unwan at-ta'dhim wal minna fi anna abawai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil janna. Ni maudhui tuwe na makini tukiyazungumzia. Tukamzungumzia Imam Al-Alusi alisema nini katika Ruhul Maani, katika Suratu Ash-Shu'ara, fatawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin. Hii wa taqallubaka fi as-sajidin, Al-Imam Al-Alusi amesema nini? Tukaishiria, tuarudia kwa haraka haraka kwamba Al-Imam Al-Alusi katika aliyosema, wa inni la akhsha al-kufra Liman qala fi walidayhi bididdi dhalik, ay bididdi an-najah, mimi nachelea ukafiri kwa yule ambaye kwamba atasema kinyume cha hivi, yani kusema kwamba baba yake yuko motoni mtume na mama yake yuko motoni, asema nachelea ukafiri. Soma katika Ruhul Maani ya al-Imam al-Alusi katika tafsir surati Ash-Shu'ara, na tukataja maneno ya al-Imam Abu Bakar ibn al-Arabi alipoulizwa kwamba kuna watu wasema babake mtume na mamake wako motoni, akasema mwenye kusema hivyo ni mal'un, amelaaniwa huyo. Kwa nini amelaaniwa? Kwa sababu neno hili haliwezi kumfurahisha mtume, si maneno ya kumfurahisha mtume, ya muudhi. Sasa kumuudhi mtume hukumu yake ni vipi? Katika Surat Al-Ahzab baada ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, baada aya hii inayofuatia innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina, wenye kumuudhi Mungu na mtume, Mungu amewalaani watu hao. Kweli mtume atafurahishwa neno hili? Kama tulivyoishiria, amekuja bidii yake yote ni kukuokoa wewe na moto na mimi. Mtume huyo ana shafaa, atawashufaia watu siku ya kiyama kutolewa motoni. Lakini wewe kimtazamo wako, babake mtume atabakia motoni na mamake mtume uko motoni. Wewe fikra hii kwa nini wewe kuikubali haraka namna hiyo? Haya ni masala marefu na tumependa kuyavuta kwa sura hii kwa sababu juma lililopita hakuwahi kusajiliwa ili yafahamike tueleze kwa sura gani, na hayataki dakika 30, yataka masaa matatu wa akthara min dhalik kufafanuliwa masala haya. Mamake mtume As-Sayyida Amina bint Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ila akhir an-nasab, naye pia ni mmoja ambao kwamba ameleta utata kwa mafuhumu ya baadhi ya watu kwa hadithi ambayo hadithi hii imepokelewa ni maimamu saba, lakini alimamu Muslim ameitaja namna hii na kusomea hadithi bisanadi almuttasil. Asema alimamu Muslim, hadathana Abu Bakar ibn Abi Shaybata wa Zuhair ibn Harb qala hadathana Muhammad ibn Ubaid, hadathana Muhammad ibn Ubaid, akaitaja ile sanad Muhammad ibn Ubaid an Yazid ibn Kaysan an Abi Hazim an Abi Hurairata قال زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى من حوله. Hadithi yenyewe tuichambue kidogo, sanadi yake ni hiyo. Sana Abu Huraira, Al-Imam Muslim amepokea kutoka kwa Abu Bakar bin Abi Shaiba na Zuhair bin Harb. Zuhair bin Harb na Abu Bakar bin Shaiba qala hadathana Muhammad bin Ubaid. Muhammad bin Ubaid asema an Yazid bin Kaisana an Abi Hazim an Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam zara qabra ummihi, alizuru kabri ya mamake. Mamake Mtume ni Amina, ambaye Mtume katika maajabu ni kwamba hakumuona babake wala hakupumbana mamake. Babake Mtume alikufa Mtume uko matumboni kwa miezi miwili, na ndilo rajih lenye nguvu. Pamoja na kuwa unaporudi katika tarikh utaona wengine wasema la, alikufa Abdullahi Mtume na miezi 7, wengine alikufa Abdullahi Mtume na miezi 18. Hizo ni akwali ziko, lakini alqaul arraj kama alivyosema al-Imam al-Waqidi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam babake alikufa na yeye yuko matumboni kwa miezi miwili. Ndio pale tunaposoma walamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri alaqwal almarwiya tuwfiya bilmadinati almunawwarati abuhu Abdullah. Mtume yuko matumboni kwa miezi miwili, babake Abdullahi akafa tena Madina. Yataka sherehe, yataka maelezo, ilikuwaje? Abdullahi ni mtu wa Maka, Makuraishi ni wa Maka, ilikuwaje akafia Madina? Hayo yote yataka maelezo na dakika hazikundukii kuleta maelezo, lakini kwa ufupi ni kwamba babake Mtume alikufa na Mtume uko matumboni kwa miezi miwili, na mama yake Mtume alikufa Na Mtume umri wake miaka 6. Situ shuhur, sita sana. Miaka 6 ndio umri wake Mtume. Miaka 6 huwa bado kijana ataka acheze na mama yake, apumbae na mama yake, lakini na mama yake Mtume naye akafa ikiwa umri wa Mtume ni miaka 6. Hakufia Makka Amina. Mama yake Mtume hakufa Makka, alikufa kama anavyotuambia ulama tarikh mahala paitwa Al-Abawa, na yeye ilikuwa toka Madina, naye amemchukua mwanawe Mtume kwenda kufanya ziara kule. Waliporudi wakisikilia Al-Abawa, wasema ni jabalun baina Makkah wal Madina wa fihi baladun bihadha al-ism. Wenye tarikhi al-Buldan wasema Abwa ni mji uko baina ya Makka na Madina, na kuna jabali lenye jina hili na kuna mji una jina hili Abwa. Ndio mahala alipokufa Amina mamake Mtume. Kwa hiyo mamake Mtume hakufa Makka wala hakufa Madina. Lakini pia kuna kauli kwamba alizikwa Hajun. Hajun iko ndani ya Makka, lakini kauli rajih yenye nguvu kwa wanaozuoni ni kwamba Amina binti Wahab ambaye ndiyo mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufia fi makanin yu'rafu bil abawa, ndio mahala alipozikwa na Amina. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimzuru mamake. Mata kanat hadhihi ziyara, hii ziara ya Mtume kumzuru mamake ilikuwa lini? Ulama wametaja kauli mbili baada ya kuangalia sana. Kuna kauli kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuiftahi Makka, na fathu Makka ilikuwa ni sanatu thamina min alhijra, ndiyo Mtume alizuru kaburi ya mamake, yani kabla ya kufa Mtume kwa miaka mitatu, mwaka wa 8, wa 9, wa 10, mwaka wa 11 ndio Mtume alifariki. Kwa hiyo alipokuja katika ama al-fathi, Mtume alayhi salatu wassalam wasema ndio alizuru kaburi ya mamake. Wengine wasema la, ilikuwa ni ama al-Hudaybiyah, ni ule mwaka ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alitoka Madina na masahaba zake kuja Maka kufanya umra. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Mwaka wa 6 min alhijra Mtume alikuja kutaka kufanya umra, yakawa yale yaliyokuwa akafanyiwa ihsar ni Makuraishi, na hukumu ya ihsar Mola akatuambia waatimmu alhajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min alhadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahillahu. Kwa hiyo wengine wasema ilikuwa ni sanatu sadisa min alhijra ndiyo Mtume alimzuru mamake. Tayib, iwe ni asanatu sadisa, asanatu thamina, lakini Mtume kwamba alimzuru mamake, hilo limethubutu. Ikhtilafu iliyoko ilikuwa ni mwaka gani, lakini ziara yenyewe ni ziyaratun thabitatun nabawiyatun liummihi, Mtume kumzuru mamake. Mtume alayhi salatu wassalam alipomzuru mamake, fabaka, Mtume akalia. Wa abaka man haulahu, na walio pambizoni na Mtume nao wakalia. Ikiwa ni amul Hudaybiyah alikuwa na watu karibu 1500. Ikiwa ni fathu Makka alikuwa na watu karibu 10,000 Mtume alayhi salatu wassalam. Tukisoma tarikhi yatuambia namna hiyo. Fabaka, Mtume akalia. Wa abaka man haulahu, na wale walioko pambizoni mwa Mtume nao kwangua kilio kumwona Mtume alia, na wao wakalia masahaba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, istaadhantu rabbi, nimemtaka idhini Mola wangu, fi an astaghfira laha, nimtake msamaha mamangu, falam yu'dhan li, sikupewa idhini. Ibara hii tusikize kwa uzuri, ndio penye utata hapo. Nimemtaka ruhusa Mola wangu nimtakie msamaha mamangu, falam yu'dhan li au falam ya'dhan li, zote mbili, bilbina'i lilmajhul lima lam yusamma fa'iluhu wa bilbina'i lilma'lum. Sikupenda kusema bilbina'i lilmajhul, Sababu sio kula mahala kwamba ni majuhuli tu, bilbinai lima lam yusamma fa'ilu. Hawa ni masala ya lugha, wala tusiingilie, tuache kama alivyo masala nahau. Mtume alipotaka idhini anasema falam yu'dhan li, sikupewa idhini, au falam ya'dhan li, Mola wangu hakunipa idhini kumtakia msamaha, sikupewa idhini. Wastaadhantuhu, na nikamtaka idhini Mola wangu, fi an azura qabraha, kuizuru kabri yake. Faudhina li au faadhina li, Mola akanipa idhini au nikapewa idhini. Vitu viwili. Nimeomba ruhusa ya ziara kumzuru mamangu, nimekubaliwa. Nikaomba ruhusa kwa Mola kumwombea msamaha, sikupewa ruhusa. Fazuru alqubur, basi makaburi yazuruni, fa innaha tudhakkiru almaut, sababu ziyaratul qubur hukukumbusha mauti. Na hapa napenda kuishiria kitu kimoja muhimu. Kuna baadhi ya watu sangine wakwambia kuna mashekhe wengine hupinga ziara. Mimi sidhani kama kuna mashekhe wenye kupinga ziara. Kimtazamo wangu mimi sidhani kama kuna mashekhe wenye kupinga ziyaratul qubur, lakini wako mashekhe wapinga baadhi ya mambo yanayofanywa katika ziyaratul qubur. Tuelewane kwa uzuri hapa. Sidhani hadithi mashekhe wamesoma kwamba kuna mashekhe wapinga ziyaratul qubur, sidhani kama wako, lakini wako mashekhe wapinga baadhi ya mambo yanayofanywa katika ziyaratul qubur. Kwa hiyo ni masala mawili tuyaangalie, sio mashekhe hawa hupinga ziara. Hakuna shekhe anayepinga ziyaratul qubur baada ya kwamba yeye mtume amemzuru mamake, yeye mtume aliwazuru watu wa Baqi' al-Gharqad Madina, pale walipozikwa masahaba na maimamu na wake za mtume. Nani shekhe ambao kwanza atapinga ziyaratul qubur? Lakini kuna baadhi ya mambo yanayofanywa katika ziyaratul qubur, kuna baadhi ya mashekhe hupinga yale mambo. Mtume alayhi salatu wassalam akamzuru mamake, hali zikawa ni hizi. Alipoomba ruhusa ya kumzuru akakubaliwa, akapewa idhini mzuru. Alipoomba ruhusa ya kumwombea msamaha hakupewa ruhusa. Hapa ndiyo kwenye matatizo, kama kule inna abi wa abaka fi nnar. Umeona wengine wakwambia kwa nini hakukubaliwa kumwombea msamaha? Ni maana kwamba ni mtu wa motoni. Lugha sampuli hii ndizo ambazo kwamba yutliquha alba'dh min almuslimin, wazitumia baadhi ya Waislamu kulingana na jumla hii. Nimetaka idhini ya kumwombea msamaha sikukubaliwa, nimetaka idhini ya kufanya ziara nimekubaliwa. Tayib, tuangalie kadhia hii na ulama, na nakariri kwamba masala si rahisi hivyo. Masala wewe ujisemee tu, kuwa na hadhari sana, kama tulivyokwambia Imam Al-Alusi kwamba nachelea ukafiri kwa mwenye kusema kinyume cha hivyo, bididdi najah, kwamba wazazi wake mtume hawakuokoka. Angalia lugha hii ni lugha mzito sana. Kisha wale ambao kwamba wasema wako motoni, suala ni kwamba wako motoni mukhalladain, watakuwa ni milele wako motoni babake mtume na mamake mtume, au wako motoni kisha watatolewa? Hapo pia watakawa wafafanue, wako motoni da sarm abadan, khalidina fiha abadan, au wako motoni kisha watatolewa. Utakalojibu tutakuuliza. Ukituambia wako motoni milele, wenye kukaa motoni milele ni mushirikina na kufar. Wenye kukaa motoni milele ni mushirikina na kufar. Kwa hiyo ukituambia kwamba babake mtume na mamake motoni milele, ni maana walikuwa ni makafiri, walikuwa ni mushirikina. Umethubutu wapi ukafiri wa Amina na umethubutu wapi ukafiri wa Abdullah mpaka wewe ni motoni milele? Au wataingia motoni kisha watatolewa? Tayib, wataingia kisha kilichowatia ni nini? Nini kilichowatia motoni? Na Qur'ani ina tafsiri katika masala haya. Sheikh Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, huyu mwanachuoni katika wanazuoni ambao kwamba wametumikia dini, wametumikia ilmu, asema hivi katika kitabu chake Taibatul Gharra fi madh Sayyid al-Anbiya, asema matat ummu an-nabiy wa huwa ibn 60 wa abuhu wa baytuhu al-ahsha'u thumma ahyahuma al-qadir fahaza Sharafa ad-din habadha al-ihya'u wa huma najiyani min ghairi shakkin fataratun au hayatun au hunafa'u. Asema wazazi wake mtume kwa sababu tatu, huma najian, hawako motoni. Sababu moja asema fatara, walikufa katika zama za fatara, zama ambazo kwamba hakuna mtumi na ukatarajiwa kuja mtumi, ndio mkuliwa zama za fatara. Kama zama hizi ambazo kwamba Mtume Muhammad ndio wa mwisho, si zamanu fatara hizi, lakini zama ambazo kwamba kuna mtume amekwenda asubiriwa mwingine, zama zile ndo mkuliwa zamanu fatara. Kisha pia tuelewe kwamba na mitume wa nyuma ilikuwa hutumilizwa kwa watu maalumu. Mtume alayhi salatu wasalam asema u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, akataja mambo matano. Moja akasema wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi 'amma. Mitume nyuma ilikuwa ni kwa watu maalumu, kwa watu maalumu. Mimi ndio mmetumilizwa kwa watu wote. Kwa hiyo zama alizokufa Abdillahi amekufa kama tulivyoishiria, mtume yuko matumboni kwa miezi miwili, hakumwona babake mtume wala baba hakumwona mwanawe, ambao kwamba Abdullah hakumwona mtume kijana chake Mtume Muhammad. Amina naye amekufa, mtume umri wake ni miaka 6. Sasa walimpinga nani mpaka waingie motoni? Hii amkula zamanu alfatra. Na Mola Subhanahu atuambia wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibishi watu mpaka tumtumilize mtume. Tukimtumiliza mtume wakimkanusha, pale ndo tuwaadhibisha watu wale. Tukimtumiliza mtume wakimkubali, tuwaneemesha watu wale. Sasa Abdillahi alimpinga nani? Alikataa dawa ya mtume gani? Amina mama yake mtume alimpinga nani katika mitume? Alikataa dawa ya mtume gani? Innahuma mata fi zamani alfatra, na wenye kufa zama hizi Qur'an yatuambia katika suratul Isra'i, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Asema hilo ni moja la kuwafanya baba yake mtume na mama yake mtume wawe ni wa peponi, si wa motoni. Lingine akasema ihya, kwamba Mwenyezi Mungu aliwahuisha, lakini suala la kuhuishwa na kumwamini mtume hadithi yake ni dhaifu, si maudhu. Hadithi yake ni dhaifu, si hadithi maudhu. Wanawazuoni Alimamu Suyuti kama nilivyoashiria ana Arrasailu Siti katika masala ya babake mtume na wake, na mimi nimezisoma moja baada ya nyingine zote kwa makini na kuzielewa. Kwa hiyo hadithi ya kwamba Abdullahi na Amina walihuishwa wakamwamini mtume si hadithi maudhu, hata kama kuna wengine wameitaja katika maudhu, lakini ni hadithi dhaifu. Hilo ni la pili. Na la tatu, fitratun au hayatun au hunafa, walikuwa wakifuata mila ya Sayyiduna Ibrahima hanifa. Thumma auhaina ilaik an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Kabla ya mtume kuja watu walikuwa wakifuata mila gani? Wacha nikuonyeshe masala mawili tu. Huyu Abdullah na Amina walioana kwa mila gani? Walioana kwa mila gani? Na ndoa yao ni sahihi. Mtume asema kharajtu min nikah walam akhruj min sifah, mimi nimetoka kwa ndoa safi. Sasa ndoa ile ilikuwa kwa mila gani walioana Abdullahi na Amina? Ni hiyo, thumma auhaina ilaik an ittabi' millata Ibrahima hanifa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Mila ya Sayyiduna Ibrahim. Mtume alayhi salatu wassalam alimwoa Nana Khadija akiwa umri wake miaka 25. Mtume ana miaka 25 akamwoa Khadija. Khadija ana miaka 40 na Mtume akaishi na Khadija miaka 25. Swala tu ni kwamba alimwoa kwa mila gani na alikuwa hajawa mtume? Mtume alimuona na Khadija kwa mila gani na alikuwa hajapewa utumi? Mtume akimwoa Khadija ana miaka 25, akaishi naye miaka 15 ndio akapewa utumi. Baada ya utume akaishi miaka 10, ikawa ni miaka Ana miaka 55 Mtume au 53, kisha ndo kagura Madina, ameishi miaka 10 tu Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa alimuoa na Khadija kwa mila gani? Mila sana Ibrahim hanifa muslima wama kana min almushrikin. Na ndio Amina mamake Mtume alikuwa akifuata mila hiyo, na Abdullah babake Mtume akifuata mila hiyo. Fahuma najiani min ghairi shak, babake Mtume yuko peponi na mamake Mtume yuko peponi, tusiwatie motoni. Yani siku ya Kiyama hela sawirisha we. Mtume aambiwa ni Mola, wala saufa yu'tika rabbuka fatarla, Mola wako atakupa Muhammad mpaka uridhike. Na kuridhika kwa Mtume hatufurahi kama kuna Muislamu amebakia motoni, atawashufaia watu na kuwatoa. Mola amemwambia katika alhadithu qudsi, ya Muhammad inna nasurruka fi ummatika wala nasuuk, tutakufurahisha kwa umati wako. Kuna wengine kule motoni kupigwa msasa tu, kisha enda za peponi, wengine watatoka kwa shafaa ya Mtume. Leo amewashufaia watu, naambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatarla, watu wa leo wametolewa motoni na peponi, lakini baba yake yuko motoni. Wewe husawirishi, wewe baba yako amefungwa pengine kifungo cha maisha, raisi ukapata nafasi ya kuona yeye, akakwambia omba utakalo nitakufanyia. Kwanza utafikiria nini wewe? Kuna msamaha wa rais, baba yako amefungwa kifungo cha maisha, rais akwambia omba utakalo nitakufanyia. Kama una akili, una busara, wajua thamani ya mzee na ana kifungo cha maisha, hilo ndo litakuwa mbele kuliomba. Leo Mtume ashufaia watu watolewe motoni, kisha huyo naye enda zake peponi, lakini baba yake na mama yake wako wapi? Hujeri Muislamu kulisema neno hili. Tayib, tuangalie kitu kidogo, na maudhui kama alivyosema haya ni marefu sana. Mtume alikatazwa kumwombea msamaha mamake. Nini kilichofanya akatazwe? Kwa nini alikatazwa? Sasa kuna vitu, angalia tunaposoma Qur'ani, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Kuna aya za Qur'ani nyingine ni mutashabihat, wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayg fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Ziko aya ndani ya Qur'ani zaitwa mutashabihat, ayatu sifat. Ziko ahadithi za Mtume zaitwa ahadithu sifat, yani tumwachie Mungu, tumwachie Mungu, lakini maelezo na bayanat, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Suala la kwamba Mtume aliyemtaka kumwambia msamaha mama yake akakataa, katika majawabu aliyojibu wanaozuoni ni kwamba hana kosa, hana kosa. Tayib, nikupigie mfano kama utanielewa kwa haraka. Mimi uniletee mwanangu au mwanafunzi wangu Said Ali Hassan, naam, wamjua huyo? Huyo mwanafunzi wangu. Na huyo wamjua? Huyo mwanangu. Wasamehe hawa. Nitakuuliza wamekosea nini? Wamekosea nini? Niambie kosa lao. Ah, hawakukosea chochote. Sasa ni wasamehe kwa nini? Hawana kosa lolote, ni wasamehe kwa nini? Kwa hiyo anawasamehewa ni mwenye makosa. Sasa Mtume angelipewa nafasi muombe msamaha, ikiwa huko amekatazwa mambo kazi, ingelikuwa amenyosha mikono kuomba msamaha, si ndio tungelipekua zaidi? Kosa gani alilokuwa nalo? Mbona alimwomba msamaha? Alifanya kadhaa labda, alifanya kadhaa labda, alifanya kadhaa labda. Amekatazwa kumwombea msamaha, sisi tupekua pekua. Angeliruhusiwa kumwombea msamaha, tungelitafuta kosa ambalo limepekea mpaka kumwombea msamaha. Hana kosa. Sasa asiyokuwa na kosa haombewi msamaha. Kosa gani alilokuwa nalo mpaka aombewe msamaha? Hilo ni moja katika jawabu, na majawabu wanaozuoni wameyazungumza mengi. Ndugu zangu, masala haya mtu atakiwa kama wanavyosema Swahili, tuliza boli uwanja mdogo, tuliza boli uwanja mdogo, twasema hivyo. Nyimbo ya Kiswahili kula moja sisi jua hakuna asiyefahamu tuliza boli uwanja mdogo. Lakini na mimi Nikaunda kaida yangu, tuliza akili, elimu ni pana. Sasa hili ni langu mimi, likisihi lisisihi, tuliza akili, elimu ni pana sana. Masala haya yakikutatiza wewe, basi kheri unyamaze, kheri unyamaze, sababu kuna hadithi ya Mtume asema la an yukhti al-imamu fil afwi khairun lahu min an yukhtia fil iqab au fil muaqaba. Kukosea katika msamaha, yani umetoa msamaha kwa njia ya makosa ni bora kuliko kuadhibu kwa njia ya makosa. Wamwadhibu mtu kwa njia ya makosa ni zito hilo, afadhali usamehe kwa njia ya makosa. Kwa hiyo masala haya kama yamekutatiza, afadhali unyamaze, afadhali unyamaze. Si msomaji pengine wasikie mashekhe asema, wewe afadhali unyamaze. Lakini sawirisha kwamba wewe lau na mzazi wako tukwambie ni wa motoni, yatakuwa si madogo, pengine tutafungulia na kesi sasa. Huyu bwana waombe bwana jaji amesema babangu kwa moto, na pengine wa motoni kweli kwa mambo yanayojulikana aliyofanya babako. Lakini leo babake Mtume, sote tuingia peponi kwa sababu ya Mtume, shafaa imetupata Mtume, dawa ya Mtume imetupata. Huyu Amina alombeba Mtume miezi 9 tumboni, miezi 9 huko tumboni kwake, baada ya miezi 9 ile kumzaa, kabla ya kusondeshwa ni wengine, kino Halimatu Saadia, kino Thuwaibatu Aslamia. Kwanza alisondeshwa ni mamake, mama yule tumbo lile lilombeba Mtume miezi 9. Mtume yule baada ya kumzaa, mama yule ndio motoni, na Mtume uradhi mama yake apelekwa motoni. Lakini wewe akutetea usiingie motoni. Wewe huoni hapa kuna kazi kubwa hapa? Kwa hiyo masala haya jamani, afadhali unyamaze ili upate usalama. Lakini kumtia motoni mamake Mtume, kumtia motoni babake Mtume ni jambo zito sana. Na nimewasomea hadithi hizo, hadithi ya babake bisanadi almuttasil, hadithi ya mamake bisanadi almuttasil. Hebu turudi katika vitabu na tuangalie kama nilivyoashiria, Maali Sayyid Ali Al-Hashimi ametaja wanaozuoni 42 walioandika katika maudhui haya kwamba mama yake Mtume na baba yake Mtume hawako motoni, wako peponi. Si wanaozuoni wote, lakini aliojaliwa kutaja yeye ni wanaozuoni 42. Basi hawa wote si afadhali ufuate hawa? Wafuate hawa, lakini usimtie motoni baba yake Mtume wala mama yake Mtume, wakati wewe wataraji pepo. Wataraji pepo ukamwone Mtume, utamata, ustarehe, lakini Mtume yule baba yake uko wapi? Uko motoni. Mama yake uko wapi? Uko motoni. Tuliza boli, eh? Uwanja mdogo, eh? Tuliza akili, elimu ni pana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhair wa a'anahum alayhi waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi la tahrimna khaira ma indaka bisharri ma indana fadlan wa ihsanan wa judan wa imtinanan. Juma ile tulimzungumzia babake Mtume, leo tumemzungumzia mamake Mtume. Juma hilo insha Allah nitamzungumzia Abu Talib, ami yake Mtume, na alomlea Mtume na akamtetea kwa lugha ya Kiswahili kufa kupona. Abu Talib, mawqifi ya wanazuoni Ahlus Sunna wal Jamaa wasema nini kuhusu Abu Talib? Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.